Popote alipo hapo, sikia sauti hii, natumaini mzima na Mungu amependeza Injili iweze kuhubiriwa mahali hapa. Kabla ya yote, tutaenda kuomba. Sante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana imekupendeza tena tuweze kukutanika pamoja asubuhi ya leo. Naam Bwana, jidhihirishe zaidi katika mioyo yetu, ukiachilia ufunuo wako Bwana na huzuni juu ya maovu yote yaliyoambatana na matendo yetu. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Amina. Na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ewe msafiri wa stendi ya Makongorosi, ewe mkazi wa stendi hii ya Makongorosi, ujumbe, tuna ujumbe katika kitabu kile cha Warumi, Warumi 2 ule mstari wa 4. Kitabu ni Warumi, Warumi 2 ule mstari wa 4. Maandiko yanasema kuwa, anasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Anasema tena Warumi 4, kitabu ni Warumi 4, Warumi 2 mstari wa 4, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ndugu yangu unayesikia sauti hii, upo wema wa Mungu maishani mwetu, upo wema wa Mungu kwa watu wote, lakini anasema huu wema wa Mungu uliotuzunguka umeambatana na kutuvuta tuweze kutubu. Yeye anauliza anasema, waudharau wema wake na ustahimilivu wake, usijue ya kwamba wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Na Mungu ni mwema, ndiyo Mungu ni mwema, tena ni mwema kuliko kiumbe chochote. Lakini asubuhi ya leo anasema amekurahisishia hayo maisha, unauza, unapata na unashukuru Mungu ukisema asante Mungu, leo ilikuwa njema, au asante Mungu, leo nimeamka salama. Lakini anasema kuna kitu ambacho tabiri ukijue ndani ya wema wa Mungu, malipo ambayo unaweza ukamlipa Mungu wewe hauna zaidi ya kutubu uovu wako. Wema wa Mungu unakuvuta upate kutubu. Ndugu yangu, ikuweke wazi hii, kufumbue, usije ukajisahau ukafurahia huu wema. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana, lakini Mungu kitu cha pekee alichochagua ni usafi. Ana shirika na dhambi, ana shirika na uovu. Unapofanyika kuwa mwovu pamoja na ule wema wote aliyokutendea, akakupa watoto, akakupa afya, utakapokufa na uovu, hakuna wema uliobakia tena, wewe ni jehanamu. Haleluya! Mkazi wa Makongorosi, hilo neno la Mungu linazungumza na wewe. Anasema, je, wewe waudharau wema wa Mungu? Waudharau wema wa Mungu? Waudharau ustahimilivu wa Mungu? Waudharau uvumilivu wa Mungu? Mungu yuko na uvumilivu, amekuvumilia vyatosha, amechukuliana na wewe vyatosha, lakini leo anasema ya kwamba Tubu, tubu, wachana na uovu, maana Mungu yuko na wema, alafu yeye Mungu yuko na ziwa, ziwa tena liwakalo moto. Kwa yeye ambaye atakuwa ameushupaza moyo wake atapata malipo yake sawasawa na matendo yake. Ili uepukane nayo yote, vunjika, mwamini Mungu, mwamini huyu anayesema ni neno la Mungu. Tokea mwanzo anasema kwamba hapo zamani za ujinga alijifanya azioni, lakini sasa anaamuru kila mtu wa mahala popote aweze kutubu, aweze kutubu. Kuna mambo uliyoyatenda Mungu anakuvumilia. Kuna uchafu unaoutenda Mungu amekuvumilia. Ukifa na huo uchafu, ukifa na huo uchafu, hakuna kutubu. Wote waliokwisha kuwahi kuokoka au waliowahi kufa katika Kristo walitubu wakiwa duniani, maana baada ya kufa hakuna toba. Baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa utatoa hesabu ya matendo yako, utatoa hesabu ya maisha yako. Kabla hujafikiria lolote, fikiria umetengeneza ni namna gani na muumba wako. Fikiria ni namna gani umepatana na muumba wako, maana watu wawili hawawezi kuongozana wasipopatana. Watu wawili hawawezi kuongozana wasipopatana. Wewe na Mungu hauwezi kuongozana naye usipopatana naye, na kupatana pekee, njia ya kupatana na Mungu ni kutubu, ni kutubu dhambi zako zote. Kitabu Mathayo 5 mstari wa 45. Mathayo 5 mstari ule 45 asema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Huo ndio wema wa Mungu. Mungu anapoangaza jua huwa hapendelei. Hili jua tunaloliona, hizi pasenti zinazoonekana joto, ni dunia yote ni hivyo hivyo hivyo, anaangazia walio wema na walio ovu. Alafu wakati wa mvua, huyo huyo Mungu apendelei, anawanyesheshea mvua walio haki na waliotoka kuzini. Mungu habagui, asemi huyu amenichukiza, anaachilia wema wake kwa watu wote. Lakini huo wema uko na mvuto ya kwamba mwanadamu atambue wema wa Mungu, ya kwamba mwanadamu haya yamuhuzunishe, ya kuwa yeye ana tendo gani lililo jema ambalo linampendeza Mungu hata asubuhi ya leo akamletea jua. Hatuna tendo lolote lililo jema. Sisi tulikuwa kondoo tuliopotea, tumedanganywa, tumemchukiza Mungu, lakini Mungu amefanyika kuwa mvumilivu. Mungu anaendelea kutuvumilia, anatamani kuona wakati unabadilika. Ni vile uko na mtoto vitabia vieleweki, unaendelea kuvumilia, labda pengine atabadilika. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu, lakini sisi bado tumeambatana na uovu. Umeendelea kuwa mzinzi, umeendelea kuwa mlevi. Huu wema wa Mungu ukuvute, huu wema wa Mungu ukuvute, maana Mungu yeye ni mwema, anaangazia mvua wasio haki, anaangazia jua wasio haki, ili kusudi wapate ufahamu, wawe na akili ya kuchanganua, wawe na akili ya kujua nyakati zilizokubalika katika toba ni sasa. Usipotubu sasa, usipotubu ulipo hai, utakufa na dhambi. Ukifa na dhambi, Mungu mwenyewe anasema afurahii kuona mtu anakufa katika dhambi. Mungu afurahii kuona mtu anakufa na dhambi, maana wakati wa toba Ulihubiriwa lakini ulishupaza shingo. Ukifa utawekwa katika ziwa liwakalo moto, yaani jehanamu. Kwa nini uende huko wakati uwezekano wa kutubu unao? Mwamini Mungu, unaokolewa kwa kumwamini, si kwa tendo lolote, bali ni kwa kumwamini tu. Lakini ukiyapenda mambo ya ulimwengu, ulimwengu na mauti, ulimwengu na mauti. Ukiupenda uzinzi, malipo ya uzinzi utakuja ulie na kusaga meno. Ukipenda anasa, wakati utafika utahukumiwa. Wema wa Mungu kwa kijana umekuzunguka. Tena Yesu anasemaje? Anasema Ufunuo ile 3 ule mstari wa 20, anasema tazama, tazama, ninasimama malangoni ninabisha, mtu aisikiaye sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Wewe unaisikia hili neno, ukiufungua moyo wako, Kristo ataingia ndani yako, atarekebisha uchafu wote, lakini sharti ufungue moyo wako na kumwamini Yesu Kristo. Ukiendelea kupuuza, wewe utaangamia jehanamu. Haleluya! Msafiri popote ulipo, sijajua unasafiri unaenda wapi, lakini ningependa katika safari hii uambatane na neno la Kristo. Hili neno usilipuuze, linaweza likakusaidia hata katika safari yako. Umekumbuka kubeba begi, ndiyo ni vyema. Umekumbuka kubeba nauli, ni vyema, lakini kumbuka na kulibeba hili neno. Hili neno ni uzima, hili neno ni uhai. Haleluya! Popote ulipo, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo neno hakuna kilichotendeka. Vyote unavyoviona vilifanyika kwa neno la Mungu. Hivyo na wewe tabia iliyo nayo inayokusumbua usihangaike utaipeleka wapi. Mwamini Mungu, ndiye neno, yeye ndo anayesema tubu dhambi zako. Ana hakika ukitubu utasamehewa, ukitubu unasamehewa. Ukianza kujihukumu ni dalili mbaya. Yesu akasema ya kwamba nilikuja duniani kutafuta kilichopotea. Wa kwanza aliyekuwa kupotea nilikuwa ni mimi ninayekuhubiri. Si kwamba nimeanguka toka mbinguni au ni mwema sana. Nilitubu kama wewe, nikaiamini Injili, ndipo saizi naisambaza hii Injili ili na wenzangu wanaohangaika, wanaosumbuka na mizigo waweze kutua mizigo yao, maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote musumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Ukimwamini Yesu Kristo, liko pumziko juu ya mizigo ya dhambi uliokuwa umeibeba, juu ya mizigo ya dhambi uliokuwa umeitawala na imekutawala. Yesu anasema kwamba waudharau wema wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu unakuvuta utubu. Wema wa Mungu unakuvuta utubu. Ukitubu utakutana na huyo muumba wako. Kitabu waraka wa pili wa Petro ule mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 ule mstari wa 9 unasema ya kuwa Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyokuzani, wakiwa kwa kuwa kukawia. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Bwana akawii kuitimiza siku yake, kama wengi wanavyokuzani kwamba mbona tunahubiriwa ya kwamba dunia hii itaisha, lakini mambo yako vile vile. Mungu anakujibu anasema hakawii, bali anavumilia, anatamani watu wote wapate toba, wabadilike. Hapendi apotee hata mtu mmoja. Mungu hapendi kabila lolote lipotee, anataka hata Wasukuma mwamini Mungu, Wachaga mwamini Mungu, makabila yote wamwamini Yesu Kristo. Hivyo ndio maana ameachilia muda wa kujitafakari ili watu wote wafikirie toba, waweze kutubu. Toba imehubiriwa karibia Biblia yote, maana Mungu anajua mtu akifa na dhambi hana shirika naye, anatupwa katika jehanamu ya moto. Tubu uzinzi wako, tubu ulevi, tubu masengenyo, achana na uzinzi wewe. Wewe jehanamu ni mbaya, uzinzi usikulaghai, achana nao, mwamini Mungu, yeye atakusamehe ukimwamini. Ukiendelea kuwa mgumu, hukumu ipo, utahukumiwa. Basi kwa kuyasema haya, naam, nipende kushukuru. Asante kwa utulivu wa kunisikiliza, lakini endelea kuruhusu hili neno litafakarishe moyo wako. Upo kwenye hatari sana usipotubu. Asante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana, mahali hapa injili yako imehubiriwa Bwana, wewe unawajua walio wako na wasio wako, naam, semezana nao, fungua mioyo yao.